Kufuatia kifo cha mshambuliaji wa Nigeria Abubakar Lawal aliyekuwa anaichezea klabu ya Vipers ya Uganda, Mtanzania Naima Omari anahusishwa na tukio hilo lililotokea asubuhi ya Jumatatu ya Februari 24 mwaka huu na kuzua sintofahamu kubwa. Kifo cha mshambuliaji huyo kimeibua utata na sintofahamu kutokana na taarifa tofauti ambazo zimekuwa zikitolewa juu ya chanzo chake. Moja ya ripoti zimedai kuwa mchezaji huyo alifariki dunia kutokana na ajali ya gari, huku taarifa ya awali iliyotolewa na polisi Uganda ikionyesha chanzo tofauti na ajali iliyoeleza alijirusha gorofani muda mfupi baada ya kukutana na rafiki yake wa kike ambaye ni Mtanzania. Kitengo cha polisi cha Kajansi kinachunguza mazingira ya kifo cha kusikitisha cha raia wa Nigeria Abubakar Lawal, mchezaji wa kandanda katika klabu ya Vipers, anadaiwa kuanguka kutoka ghorofa ya tatu ya Volsmo Shopping asubuhi ya Februari 24 mwaka huu. Taarifa za awali zinaeleza kuwa Lawal alifika katika jumba hilo la maduka akiwa na gari lake lenye namba za usajili UBQ 695G kukutana na Naima Omar anaishi chumba namba 416 tangu Februari 20 mwaka huu, inafafanua taarifa hiyo. Baada ya taarifa hiyo, jeshi la polisi Uganda linamshikilia Naima Omari kwani ndiye mtu wa mwisho kukutana na mchezaji huyo kabla ya kifo chake. Naima yupo Uganda kwa ufadhili maalum ili kuendeleza kipaji chake cha kucheza mpira wa kikapu katika chuo cha St Mary's. Mwanzoni ilielezwa kuwa nyota huyo mwenye umri wa miaka 29 alikuwa akielekea kwenye uwanja wa mazoezi wa klabu hiyo ya St Mary's uliopo mjini Entebbe, mkoa wa kati wa Uganda, lakini alipata ajali katika barabara ya Entebbe iliyokatisha uhai wake. Mkuu wa mawasiliano wa Vipers Abdul Wasike alithibitisha kuhusu habari hiyo ya kusikitisha siku ya Jumatatu. Ni siku ya huzuni wakati unapotoa taarifa kuhusu kifo cha mchezaji wetu Lawal. Bado tunakusanya taarifa zaidi kuhusu ajali hiyo, alisema Wasike. Katika taarifa ya polisi ilieleza kuwa Naima Omari anayehusishwa na nyota huyo alikuwa akiishi katika jumba hilo kabla ya ajali hiyo iliyotokea kuacha maswali. Mshambuliaji huyo aliyekuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye klabu ya Vipers alijiunga nayo mwaka 2022 akitokea AS Kigali ya Rwanda, huku akiwahi kucheza pia timu mbalimbali zikiwemo Kano Pillars, lakini pia Wikki Tourists na FC Nasarawa za kwao Nigeria. Ibada ya kumwombea nyota huyo inafanyika leo Alhamisi kwenye uwanja wa St Mary's Kitende, kisha kusafirishwa kwa ajili ya maziko kwao nchini Nigeria.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.